Yaani wakisha kila siku kuja kuomba msaada ndani, mara chumvi, mara nini, unachoka.
Pita. Salama, karibu. Karibu.
Kilichokuleta?
Sasa wewe umekuja humu ndani, umegonga hodi, umesema karibu, umeingia, umesalimia, tumekujibu. Eh? Unauliza kilichokuleta huku kimya. Maana yake nini?
Sema shida yako ni nini?
Umeanza kulia huyu. Analia huyu.
Usiletee uchuro humu ndani, sawa? Au una njaa labda unahitaji hela ya kula. Kama una shida ya hela sema upewe ukale uondoke. Hatutaki uchuro, sawa? Nini?
Sabra amefariki.
Yaani mimi niko najua labda ana njaa, labda nikupe hela ule. Sasa amefariki, kwa hiyo inahusu nini? Kwa mfano, yani kivipi yani? Kama amefariki utajua wewe mwenyewe. Kumtupa baharini, kumpeleka Muhimbili, ukitaka kutafuna nyama kula, ukitaka kumtupa mbwa amtafune. Hiyo ni juu yako, hanihusu.
Sabra, yule si mtoto wako lakini.
Sio nikwambie. Sasa nimeshamzaa, ana maisha yake na mimi na maisha yangu. Inahusu nini kwamba mimi nione uchungu kivipi yani kwa mfano? Alikuwa mtoto wangu wakati akiwa tumboni mwangu. Sawa, ameshatoka, kila mtu kivyake na maisha yake. Hanihusu. Shida yako ni nini?
Yule ni mtoto wako amefariki. Na yote umeyataka wewe Mama Sabra. Kwani unatoa maneno hayo kama mzazi kweli mtoto wako amefariki? Unatoa maneno kutoka
Ya, kutoka kinywani mwangu. Kwa hiyo labda ulikuwa unahitaji pesa za kwenda kufanyia mazishi. Naona labda utakuwa una shida baby. Atakuwa na shida ya hela. Pia ni mdogo maskini hela kidogo akafanyia mazishi au sawa.
Hivi nikwambie kitu. Unajua katika vitu unavyoniboa ni kwanza tumekaa hapa watu wawili afu una miwazo yako kichwani. Bonga niambia mimi nikafanya kazi zangu zingine kuliko tunakaa hapa wewe unawaza kichwani. Labda sikia mtu tuwasiliane kwa kuwaza. Mimi nawaza huko wewe waza huko.
Mandazi yote imebaki. Imo humo ndani.
Fadhali.
Afadhali.
Nipe ninywe. Ninywe chai.
Mimi sasa asubuhi kuna
Hiyo si asubuhi, saizi mchana nipe ninywe chai.
yote nimeuza 2000 nakwambia, 2000 tu nimeuza. Sijanunua unga hapo nilipo, sijanunua mafuta. Na asubuhi siwezi kuyapasha yale kusema niwauzie watu majanga.
Pole. Kawaida hiyo.
Sema mimi nilikuwa na wazo. Sijui kama itawezekana. Kuna makampuni pia sasa hivi Kigoma wanatoa mkopo. Sasa kama itawezekana tuchukue japo 500,000. Tuchukue hiyo tukajaribu kununua kiwanja kwa sababu ile marejesho yake sio hata mingi. Kurejesha kwa wiki. Angalau ukiuza maji yako nikiuza vimandazi vyangu kidogo turejeshe. Ni miezi 6 nafikiri waga wanachukua na baada ya miezi 6 mnaenda mnaomba tena mnachukua nyingine. Na maana tutakapochukua hiyo nyingine inaweza ikapanda kidogo tukasimamisha japo kichumba kimoja cha tope. Maana ujue huku tunakwenda huku vyumba vya watu hivi. Ipo siku hapa tunazeeka ujue. Mandazi utashindwa kupika, maji utashindwa kuuza mdogo wangu. Ndio mwanzo wa kutimuliwa, umeona kodi za watu tunashindwa kulipa. Kwa at least mikopo yani tutarejesha tu, tusimamishe udongo tu.
Sikucheki wazo lako zuri, unajua. Wazo lako zuri sana. Ila sasa labda nikukumbushe kitu kimoja dadangu. Mimi nauza maji. Wewe unapika mandazi, unauza mandazi, sio? Leo hii hapa sasa unalalamika mandazi yamelala. Na mimi kuna muda mwingine maji yanalala. Sasa unataka tukakope 500,000. Halafu Tunaanzaje kurudisha labda?
Sasa kwa mdhani marejesho ni mengi. Hii ni hela ndogo, haifiki hata 20,000, sijui elfu kumi na ngapi sijui.
Dadangu,
Ukiweka wewe 500 na mimi 500 angalau tunarejesha kwa wiki ati.
unachotaka wewe kuolewa. Manake vitu vinapigwa mnada.
Sipendi.
Sawa, sawa.
Ndio.
Nifanye vyote unavyotaka, lakini nakuambia kweli. Vitu vinapigwa mnada. Sisi tutaolewa. Na mimi kuolewa siko tayari, utaolewa wewe.
Hebu acha masiara. Unajua mimi niko serious hapo naita masiara.
Niambie kitu cha msingi kabisa. Watu wenye majumba yao. Sawa eh? Watu wana majumba yao, wana magari ya mkopo. Yanapigwa mnada daily. Kila siku watu wanapiga mnada. Leo hii tutoke sisi ambao hapa sometime hapa vitu vinalala hatuna hela, eti tukakope 500,000. Wewe unataka kuolewa wewe?
Mimi sipendi masiara.
Sikwambii masiara, nakwambia kweli. Cha msingi. Tuende tutafute manager mwenyewe tumpate handsome. Tuzunguke mabenki hayo handsome. Ili hata kama tukishindwa kulipa uolewe.
Hebu acha masiara bana.
Mimi shemeji namtaka handsome. Sawa? Mimi naenda kama una story zingine hizi za mikopo mimi nishakataa. Kama una jingine niambie.
Haya bana, mimi na 2000 hapa nataka nini sio?
Ushaanza sasa unapika nini afu unataka mkopo wa 500,000? Mwenyewe maji yangu hajatoka ni sio kivile. Kwa hiyo wewe kilichopatikana mfukoni ndio hiki. Na Mungu anajua ndio maana mandazi yamebaki kwa hiyo. Na vipi wewe ongezea tu hapo hivyo. Usiniangalie hivyo. Mandazi hapo tutakula.
Jimmy. Jimmy, unaona matatizo unayoyaleta Jimmy? Unaona matatizo unayoyaleta Jimmy? Yote haya ni sababu yako.
Bado hujamzika? Nenda kafanya mazishi ya huyo Sabra. Kitakachobaki nitakusaidia katika maisha yako. Naomba uondoke.
Mama Sabra, nashukuru nitazika.
Wewe ushaambiwa uende.
Jimmy.
Hakuna takataka hizo basi uende nazo.
Wewe ushaambiwa uchukue vitu uende. Si uondoke, kwani unang'ang'ania nini huku?
Jimmy, unaitoa wapi roho hiyo mdogo wangu?
Wewe nenda bwana, ushaambiwa toka, nenda bwana.
Nenda bwana. Mbona mwacha uchafu hapa chini? Oye. Baby, naomba huu uchafu katie kwenye dustbin.
Na.
Nilichotoa yule ni dada na nuksi. Sasa mtoto wangu naye alikuwa na nuksi. Kwa hiyo hii pesa kama nitarudisha ndani italeta nuksi katika nyumba yangu. Naomba ukuta ukatupe.
Sawa.
Fanya haraka.
Yeah, sawa. Yaani watu wanapiga picha kwa style wanazotaka pozi, kageuke kushoto, kulia, wapi wapi. Zamani studio ukikaa unapigwa moja tu. Unakaa hivi unatazama unatazama hivyo hivyo mpaka pumzi inakata. Niambie. Mzima. Pendeza. Ndi.
Kitabu nishaua, umesikia? Amependeza kitu gani?
Ah, tunamsifia tu.
Kwa hiyo mimi na huyu ndo amependeza, si ndio?
Sijasema hivyo. Mbona unanifanya hivyo baby?
Jibu. Unanivunjia heshima. Kwa hiyo huyu amependeza.
Sasa baby, kumsifia tu kweli, kumsifia tu unakuwa na matatizo namna hiyo.
Hebu njoo, njoo.
Eh?
Hebu sogea hapa. Ehe. Kwa hiyo leo umeamua kuja hivyo mbele ya baba yako.
Eh?
Eh? Ili iwe nini? Akutamani, si ndio? Eti. Yaani umevaa hivyo umtege akutamani, unataka kuoe wewe katika hii nyumba. Si ndio eh? Nilishakwambia sitaki katika nyumba yangu kuvaa haya mavazi. Umerudia? Kwa hiyo wewe ni nani? Ni mshenzi sana ndani.
Baby, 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 baby.
Wewe naomba niache.
Baby namuumiza.
Naomba niache. Sikia nikwambie. Sasa leo ndio itakuwa mwanzo.
Baby, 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 ah, baby, baby.
Naomba niache. Naomba niache, umesikia?
Fanya basi.
Kama ndio umemnunulia zile nguo ili akutamanisha, si ndio eh? Leo ndio mwisho wa mwanamke wako anatoka katika hii nyumba. Naomba uje, njoo, njoo. Naomba uje.
Ni tabia yako hii ya kupenda wasichana hii. Unataka kukaa ndani?
Mimi hapo naangalia hapo.
Unataka kukaa, unataka kutoka katika hii nyumba na kuuliza.
Mimi nataka kukaa. Mimi kwa nini
Nikutoe na wewe kama nilivyomtoa yule mbwa wako.
Baby, mambo gani tunafanya baby?
Kwa nini umemsifia hapa? Mimi kwa nini mimi sijapendeza, si ndio?
Sijasema hivyo baby, wewe umependeza ila sasa hawa watoto wa kike sometimes faraja tu, mtu kazi una sijamaanisha faraja kwa hivyo ulivyonielewa wewe, usifanye hivyo baby, njoo kae tuendelee bwana kuongea mambo hivi bwana wewe.
Faraja eh? Haya, naenda. Sitaki upumbavu wako nikwambie.
Ai, sababu baby bwana. Sasa hivi kidogo tu tusiane. Sijui ni homa, sijui ni malaria, hata sielewi na kichwa kinauma kidogo.
Ila na wewe homa isioisha hii wiki ya pili jamani. Homa gani isioisha?
Sasa zinaishaje na mimi sijaenda hospitali, zinaishaje mama?
Sisi nimekwambia nitakupeleka.
Lini sasa ndo unipeleke sasa hospitali? Mimi sijisikii vizuri.
Shida yako ni nini sasa? Nishakwambia nitakupeleka. Tatizo lako ni nini sasa?
Haya mama haya. Ukitaka yeye vitu faster faster, ukitaka yeye mtu tutakufa humu ndani siku nyingine. Unajisikia vibaya mjambe, nitakupeleka. Eh. Madaraka haiwezi kuwa na dawa na kichwa kimezidi kishanisumbua. Utakuja uniue mamangu na mapresha.
Nani amekwambia upekue?
Mimi naumwa bana.
Eh?
Sasa mimi naumwa si ndio?
Nani amekuruhusu upekue katika nyumba yangu?
Mimi naumwa, mimi naumwa.
Eh? Nani amekuruhusu kupekua?
Mimi sijisikii vizuri, unajua mimi naumwa bana, mimi naumwa.
Kwa hiyo una madaraka na hii nyumba, si ndio? Unaamua kujipakulia pakulia tu.
Sasa mama kupigana tena wapi utaniua mamangu. Ah.
Kwa hali hii ni bora ufe. Yaani kwa hali ambayo tu umefikia, baby, bora ufe.
Eh?
Unapekua katika nyumba yangu.
Mungu anaangalia chochote. Mimi kichwa kinaniuma jamani, kichwa kinaniuma. Mimi naangalia chochote ambacho naweza nikajipa.
Mungu wangu. Yule anaumwa yule. Itakuwa ni mimi nishamwambukiza tayari. Yaani nina uhakika 100% kwa sababu nishaua wengi sana. Sasa nitachokifanya, nitampa hizi dawa, nimwanzishie dozi mimi kama mimi. Nikisema nimpeleke hospitali, akipimwa atajulikana na virusi, atanikimbia. Bora nikamwanzishie dawa mimi mwenyewe tu.
Eh. Ah ah ah.
Baby, pole.
Eh. Asante.
Nisamehe.
Ah, utanitia mbao wewe.
Ah, sikupigi baby.
Eh, utaniua mimi na mibao jamani.
Sorry. Na sikupigi tena, pole.
Ah.
Nimekaa nimewaza.
Baby.
Unanisikia?
Ah, mimi sikia.
Nimeona tu nikugaie dawa bibi wangu, sawa? Kwa sababu utulize maumivu afu nitakupeleka hospitali. Sawa?
Ah.
Eh?
Ndio.
Sorry.
Ndio. Eh.
Ainuka basi unywe.
Ah. Eh.
Ah, chukua dawa basi.
Eh.
Inuka basi, shika basi.
Eh.
Sukuma hii homa hapa na mbao.
Pole pole pole. Pole, inuka. Inuka basi.
Maruweruwe.
Inuka basi nikuletee maji.
Amezidi homa, amezidi
Jikaze basi na wewe.
Kichwa wewe, kichwa.
Pole. Nikufanyie massage. Nikufanyie massage.
Hapa kwenye mbao hapa.
Hapa. Pole. Halo dokta. Habari. Nilikuwa nataka nikwambie kwamba yule jamaa yangu naoishi naye ni ana malaria za mara kwa mara, yani za muda mrefu. Kwa hiyo nilikuwa naona homa hazimuishi, nikaamua kumwanzishia dozi ya vidonge vyangu vile. Kwa hiyo naona kama vile hali yake inazidi kuwa mbaya. Sasa mimi naogopa. Ya, sasa nilikuwa naomba basi uje unisaidie dokta tafadhali. Ya, okay. Haya, asante.
Mfua Manchester wewe. Manchester mfuko is tatu.
Oya. Hem, njoo kwanza.
Nini kwani?
Hebu mcheki dogo.
Dogo sana kota kopo twenzetu.
Oh, dogo. Dogo.
Twenzetu bwana.
Oh, dogo. Njoo mama.
Unajua mpira unaanza saa ngapi?
Acha nao, acha kwanza masaa mpira. Unajua huyu ni binadamu mwenzetu unajua. Hebu tumsikize kwanza mtoto. Njoo. Mbao. Oya. Tumchukue udogo basi.
Mchukua nini sasa tunaenda kuangalia mpira. Tena unaanza kusaidia saidia watu. Hii ya nini tena?
Achana navyo bwana, achana navyo. Sasa unaniogopa mimi? Kwani mimi Simba nitakula? Mtu tupa. Mimi nimepitia maisha kama haya mshikaji wangu.
Ndio umepitia. Sikatai.
Hem, tumchukue tu tukaishi naye udogo basi.
Sasa ngoja nikwambie, maisha yetu sisi mimi na wewe hatuyawezi. Yaani hatujiwezi kupata mahitaji kila siku. Huyu dogo utamlisha nini?
Usiseme hivyo mwanangu, mimi nimepitia maisha kama haya, mimi najua rafiki yangu. Acha tumchukue tu tukaishi naye. Hujui uwezekano tukimchukua udogo, mimi nakwambia tutapatia riziki kupitia udogo. Mwenyezi Mungu ana mengi.
Twende tukacheki mpira basi. Twende kwenye game tukirudi.
Achana na mpira, achana na mpira kwanza, tumchukue kwanza udogo tu tukaishi naye dogo, au vipi? Acha vitu vya namna hiyo dogo papa. Twende nyumbani. Acha tu tukaishi naye. Hujui tutakapomsaidia hapo, hujui tunapata riziki wapi. Mimi nakwambia ukweli, acha tu tukaishi naye mshikaji wangu. Una wazazi? Una wazazi? Unaishi tu kwa mganga tu mtaani.
Oya, mpira mwanangu. Mimi ni bora nikaangalie game.
Hamna mwanangu, tukaishi naye, hamna yani twende.
Au mwanangu umechukua kisingizio kwa sababu nitafunga.
Hamna, twende mpira tuenda kucheki mwanangu. Wewe turudi kwanza skani kwanza, twende tupeleke kwanza mtoto mwanangu. Hebu angalia hali aliyokuwa nayo rafiki yangu. Kweli yani kuwa na huruma mshikaji wangu. Au vipi? Hebu kuwa na moyo basi wa kibinadamu basi. Au vipi?
Sema kwa sababu mwana mimi nakusupport lakini mimi si mwana. Yatakayo kukuta wewe ni wewe mwenyewe.
Hamna, jaribu kuwa na moyo wa kibinadamu bwana. Hamna, jaribu kuwa na moyo wa kibinadamu twende. Twende, mimi nitamsaidia kwa yani chochote nitakachopata mimi atakula mtoto. Kweli mimi nakwambia mpira achana nao kwanza. Twende hapo tutarudi. Leo lazima nikukalishe, hata ufanye nini leo lazima nikukalishe. Leo nitakukalisha.
Salama dokta.
Unajisikiaje?
Ah. Dokta, homa za mara kwa mara dokta, homa kali. Wah, noma dokta, ilianza kama masiara dokta hii, nilijisikia vibaya tu kidogo, nikasema shemeji yako akanipa dawa. Sasa hivyo nikajua ndo inapoza, kumbe balaa dokta, balaa tu.
Pole sana. Sawa. Utatakiwa uje hospitali. Sawa. Ili tuweze kufanya vipimo. Na na imani utakuwa sawa. Baada ya kufanya vipimo, tukijua tatizo, utapatiwa dawa.
Sawa dokta, sawa.
Na imani utakuwa sawa.
Sawa dokta, sawa.
Pole sana. Pole sana.
Dokta, naumwa mimi. La la la.
Pole. Okay, ngoja niongee na shemeji ili aweze kukuleta hospitali. Okay.
Sawa. Haya dokta, asante.
Ugua pole. Sister Nai, kitendo ulichokifanya umekosea sana. Takiwa umpe vidonge.
Lakini ujue ugonjwa anaumwa wewe ni kama mimi. Na ndio maana nikaamua nimwanzishie dozi.
No, sio kweli. Haitakiwi utoe vidonge. Sababu kutembea na mwenye ukimwi sio lazima na wewe na umeathirika. Ilitakiwa kwanza upime ndio tujue kumwanzishia vidonge. Sababu sasa hivi hujui uzito wake. Unaweza kumpa vidonge vikazidi kumwathiri. Kikubwa ni wewe inabidi ufanye haraka umlete hospitali haraka iwezekanavyo, ili tuweze kumcheki afya yake na tuweze kumwanzishia dozi, tuweze kunusuru hali yake.
Sawa dokta, nakuelewa, lakini nilikuwa nataka hata kama akija kupima nilikuwa sihitaji ajue kama mimi nina ukimwi. Sawa basi nitamleta.
Sawa. Ili nitoke, nitakusubiria kumleta hospitali.
Oh.
Hamna mwanangu, pale pale.
Umeona wazee? Basi bwana. Ndipo tati nikaingia pale. Nilifika pale rafiki yangu. Unajua wenzetu bana walioendelea kidogo na nini. Kwenye mageti yao unakuta kuna walinzi. Si unajua? Mimi nimeenda rafiki yangu, nimeenda kuna redio rafiki yangu hizo zote nimepita pita sana. Sasa nimeenda na demo pale. Nimekuta mlinzi bobu. Sasa yule mlinzi babu Kaanza kunifanyia interview rafiki yangu mwenyewe. Kwanza nikataka kabisa nisiingie mle ndani.
Mlinzi.
Sasa kunifanyia interview rafiki yangu mwenyewe. Yaani usipime wazee. Kiukweli yani mimi yani nilibaki nashangaa. Akaanza kunifanyia interview pale nimefika pale. Akaambia utakiwa uanze kufungua kipindi. Mimi nikaanza kufungua kipindi. Ya, kaanza. Kaanza kula langu fresh pale nini? Safi yani, ushaona?
Kipapau vipi?
Mbona nimechomekea yani safi. Usipime. Kile zangu pale akaniambia action, kaanza. Ya, katika mishemishe na kitalu hii hapa nimetembea kitaa kimoja hivi kinaitwa Msasani au vipi? Sasa Msasani nimekuta machizi kibao nini wametulia na nini nini. Sasa katika issue hapo nini kuna segment fulani ambayo tunataka tupige nao story kujua mishemishe za kitaa zinasemaje au vipi? Sasa cha msingi wewe hapo mtazamaji wangu na nini ni kukaa chini na kukodolea TV lako macho na kuniangalia kipi nimekuandalia presenter wako bomba Ames Kabu. Lakini kabla yote tukapata wazami alafu tukirudi tutakwambia kitu au vipi wazee?
Inatosha.
Mwanangu
Unaweza.
Oya, si mmemwona Kabwe pale present.
Sana.
Sasa dogo ana kipaji. Sabuni simama, simama dogo. Sabuni simama, sabuni simama.
Simama sabuni.
Jimmy umejuaje juzi tumechukua tu dogo rafiki yangu umejuaje?
Mimi sinajua vipaji.
Dogo sogea hapa. Sogea hapa.
Dogo.
Haya baba, tupe kipaji chake.
Nipeni kula nishibe mie mwili wangu unenepe. Kula. Sitaki kula mifupa mie mwenzenu kidogo ngoro nataka paja mie. Akinitoshi kipo patilo nataka paja mie. Akinitoshi kipo patilo nataka
Mimi nakwambia
Nini sasa? Sikiliza.
Mwache bwana mtoto bwana unatuzingua mwanangu.
Dogo na kipaji mwanangu, dogo na kipaji.
Jamani sikilizeni. Niwaambie kitu kimoja. Mwanangu dogo anatisha. Dogo anatisha. Kwanza bado umri wake unaruhusu. Bado mtoto mdogo sana wewe. Kwanza ana kipaji, pili hata umri wa kwenda shule anaweza kwenda shule. Kwa sababu halafu kitu kingine, dogo yuko juu sana kwenye kipaji. Kwanza anaimba, ameimba muziki aina ya taarabu. Muziki wa taarabu mgumu sana, maisha ya taarabu kuyaimba mgumu mno. Pili, mbona kuna wasanii wengi ambao wanaimba hapo wanaenda shule? Yupo Asilei, yupo Dogo Janja. Uuliza wanaoimba taarabu wote, kumze Mzee Yusufu. Ndio maana yake mwanangu
Mzee Yusufu.
Mzee Yusufu.
Mashairi yake magumu mwanangu.
Simemdharau dogo. Mmeona kama hawezi. Mshikaji mbona anachana? Huyu mshikaji anachana yani wape kidogo. Wape japo mistari mitatu.
Unachana babu?
Kama kawaida mwanangu.
Tupe mwanangu. Tupe kidogo.
Au sio? Ni hivi yani, unajua? Yeah, wanangu tutatoka msikonde, masela tutatoka msikonde, fanya kazi kijana usiku na mchana, kwani alokutoboa mdomo ndo alokufanya ufaulu somo. Tamaa mbaya wanangu sosili nawaambia, utapata dhambi kwa Mungu endapo mzazi utamuua. Dunia tunapita na mengi tutayacha. Yeah, ni bora ukapata tabu duniani ukalebata mbinguni. Hivyo
Noma sana. Noma sana babu.
Kali
sana kweli. Huyu. Nimeona chiki yule mwana rafiki yangu. Yule mwana mnampata yule.
Nampata ndio. Yaani yule maza ana hela ile mbaya.
Ah.
Ndio mwenye mjengo mkali pale mbele. Yule mama ana hela ile mbaya. Yaani uko mchongo yani.
Tumepita jana kwake pale.
Ndio. Wewe tulipita pale hujapaona pale.
Wewe yule mama yule ana hela kisa alishamuua mume wake.
Hapo ndo azusha. Sasa mwambie. Mimi naenda.
Tosha mwanangu.
Alimuua kivipi? Alimuua kivipi?
Mbona mwezi Israeli wewe. Hao ndo washuka wenyewe.
Ah, wewe alijuaje?
Wewe unajua mume wake Mume wake alifanya biashara kuuza madini.
Wewe umejuaje?
Ah, sasa bwana.
Wewe unajifanya unamjua sana mwanangu.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Subiri. Mabishano hayo yote kwa ajili ya nini?
Sasa huyu si muongo mnafiki huyu.
Mimi kafanyaje ndo nini?
Wewe si ndo unamjua hivi? Kuna mwingine anamfahamu?
Mimi mwenyewe ndo leo namuona.
Mwingine? Sasa ngoja niwape historia. Yule mama hii pesa ndio mwisho wa matatizo. Pesa anayo. Maza pesa anayo. Yaani pesa. Ila ukipata kupata pesa yake kwanza lazima uwe hapa unaenda. Ukienda baa yuko lazima anaweza kalipia wote, yani wateja wote mkanywe bia kwa sababu ya pesa. Pesa yake.
Lakini kama upigi hivi, uchukue hata shilingi 10.
Oya, mimi nataka niende kama msaada wazee. Kwa sababu humu kuna mapresenter, humu kuna waimba muziki, humu kuna waigizaji. Kwa nini siende kumwomba msaada wazee?
Hilo ndo bonge la
Au mnasemaje?
Hilo ndo bakia yani.
Kweli mwanangu.
Kama unaenda kupiga hivi, atakupa pesa. Lakini kwa misaada mingine upate kitu.
Acha sasa,
Mimi si ndo naeleza, wewe unamfahamu.
Sasa hata kama simfahamu, lakini huwezi kujua mtu. Alafu isitoshe mimi mgongo mbovu nikimfuata pale anaweza kanionea huruma wazee.
Yaani, sikiliza Kabwe. Hao wenzio wanaokushawishi nenda kule, wamejua kwamba wewe huwezi kufikiri vizuri.
Oya, huyu mshikaji mimi nishaona ni nuksi.
Mimi
Mimi namfuata.
Nendeni, nenda, utawaletea majibu.
Poa.
Wewe nenda mwanangu.
Oya, sisi katika maji mimi naenda kumnandii.
Haipo mwanangu, fresh yani.
Poa tu, hamna noma. Saizi.
Salama.
Kuna shida kidogo kwa nani na bosi.
Sikwambie. Humu ndani hawaingii watu vinyago kama wewe. Umesikia? Hamna kwamba hata nikikuingiza hamna dampo, hamna kwamba utakuta makopo au utakuta.
Sasa mshikaji, kwa mimi nakuta makopo ndugu yangu, nimekuja kukuomba tu mshikaji wangu
Wewe unajionaje? Unajionaje? Eleweka kweli?
Sasa mshikaji, mbona unanitukana rafiki yangu? Sasa kwani huwezi kwa ujafu hujaumbika ndugu yangu. Usinicheke mimi.
Sikwambie. Kuongea na bosi sisi shida. Sababu bosi sasa nakuruhusu mwisho hapa pita hapa. Umenielewa?
Poa. Mbona maneno mengi tunakuomba tu niongee naye basi kidogo. Mbona tufanye namna hiyo? Shikamoo. Samahani. Kwa jina naitwa Hamis Kabwe. Nakaa hapo mtaa kati mama. Samahani, nilikuwa naomba msaada mama. Sisi ni vijana ambao tumejigrupu hapo mtaani. Sasa tuko tumegawanyika katika makundi mbalimbali, kuna wengine waigizaji, wengine waimba muziki na wengine ni mapresenter wa kutangaza vipindi vya redio vitu. Sasa tukaona kwa sababu vipaji vyetu vinaangamia tu mtaani, tukaonelea bora tuanze kutafuta misaada mbalimbali kwa watu ambao kidogo wana uwezo wa kutusaidia tujiendeleze vipaji vyetu. Mimi nikaona hii ndio fursa, nikasema ngoja niende kwenda kwa mamangu, na mimi nikapita na nakufahamu na kusikia mtu ambaye anagawa misaada. Nikawa nimekuja kwako kuomba msaada. Samahani
Msaada wa aina gani?
Wa hela mamangu, wa hela hata wote tu ule ambao unaweza kujisikia mwenyewe. Unaweza ukatupa tu.
Kwa hiyo kijana, mimi hujiona nyumba yote kwa kwenda kuomba msaada ni hapa kwangu, si ndio?
Hamna.
Wewe una shepu gani ya mimi kukupa pesa mbwa kama wewe? Eh?
Mama usinitukane mama.
Sikiliza, stop, uko ndani kwangu, sawa? Umevuka geti mpaka hapa ukunifuata, sijakufuata kwako. Umenifuata kwangu, okay? Nataka niongee kile ninachokisikia. Sawa?
Sawa.
Mimi pesa yangu ninayo na pesa nyingi kama tunavyoona nyumba yangu gari, kila kitu. Lakini sina hela ya mchezo, hela chafu ya kuwagea walemavu.
Mama usifanye sasa, mbona unanitukana mamangu? Kwani mimi niliomba kuwa hivi kweli mama? Sasa tunakuingia watu mamangu.
Sikia nikwambie. Na hela nyingi tu, na uwezo kama gesi imeisha kwangu, umeme umeisha, naweza nikachukua milioni 10 nikaweka katika jiko nikachemsha mboga, nyama ikaiva, nikaenda kwenye mabaa nikawapa watu pombe mpaka wakalewa wakalala, lakini sikukupa mlemavu kama wewe.
Ah, mama usifanye hivyo mama, tuna unanitukana namna hiyo na kwa sio vizuri mamangu.
Stop. Tena iwe mwanzo na mwisho. Kuingia katika geti lile, kuvuka pale na kuja katika nyumba yangu, sawa?
Mimi nimekuja tu kukuomba msaada. Mbona ni vitu vidogo tu mamangu, eh? Eh?
Vidogo. Kwa hiyo ninachokiongea hutaki kunisikia.
Hapana, hapana mamangu, hapana. Tuko tunajaribu kuomba msaada.
Bado unang'ang'ania, si ndio?
Hapana mamangu.
Kwa hiyo kuondoka.
Hamna. Sasa mama, mbona unamwagia chai namna hii? Kweli mama, nimekufanya nini? Sasa mimi nimekuja tu kuomba msaada mama, unanifanyia vitu namna hii kweli mama?
Hujatosheka na chai ya moto?
Hapana yani.
Unahitaji kingine?
Hapana.
Nikiingia ndani natoa utumbo wako sasa hivi.
Ah, basi basi mama.
Naomba uondoke.
Basi haina tatizo mama. Mama, kwa sababu ya kunimwagia ni chai na
Hebu toka huko mpumbavu.
sawa, lakini sio sababu.
Wewe mbwa nini wewe?
Sio unanitukana sasa mama.
Shwari tu bwana.
Subiri sasa tumuulize kwamba mshikaji imekuwaje.
Maelezo yani.
Ndo haya kaja nayo.
Wa Jimmy sasa ni wakasema kijinga, umesikia? Naomba tuheshimiane, umesikia?
Wape ripoti.
Chana naye mwanangu.
Kwa kwani kulikoni baba?
Vipi amekukuta huko?
Mimi sikuficha yani kwenye dunia kuna wanawake wa tabia mbaya na roho mbaya mimi sijapata kuona wazee.
Kwa nini unasema hivyo wewe?
Yaani mimi yule mama mimi nashangaa. Mimi nimetoka hapa vizuri, nimefika pale yani mimi nakutuka kumuomba msaada yani.
Tena kwa wema tu nimefika pale naambia mama, naomba msaada utusaidie sisi pale mtaani tuna kikundi chetu. Kikundi cha maigizo, watu wa kuimba na nini. Tunaomba basi tusaidie msaada tu kidogo, tupe fedha kidogo cha kutusaidia sisi kikundi chetu kiweze kuinuka. Na nini kikombe la chai kaja kanimwagia. Wow! Yaani chai ya moto chai. Hebu angalia namna hii jamani kweli.
Nyie mnasikiliza.
Huu ni binadamu kweli rafiki yangu, mimi kidogo hata niumiza rafiki yangu namna hii kidogo hata eh? Kwani ni binadamu ni utu jamani wazee.
Bwana pole pole mwana. Angu nyama kabisa.
Yule mama na roho mbaya sana.
Mwangu mimi lazima haki ya Mungu mimi nimemaliza mimi rafiki yangu akipita kitaa mimi lazima nimpige mawe mimi naambia
Kabwe.
Kabisa tunamfanyia.
kweli.
Tunamletea yani, unajua?
Nyie nimewaambia kabla kwamba yule mama mimi namfahamu.
Tunamletea.
Nikawapa historia yake fupi kwamba huyu mama yuko hivi na hivi na hivi. Mkaniona kwamba jamaa anatia gundu, jamaa anatia gundu. Sasa mnaona kilichompata.
Yashapita yale.
Mwe mnasikiliza.
Alafu sikiza nikwambia, afu sikiza nikwambia Jimmy. Jimmy afu sikia Jimmy. Niachie kwanza ile kitu cha mzinguo. Niachie mimi nitamzingua rafiki yangu.
Endeleeni basi, endeleeni nyie.
Mimi nimeumia unajua. Mimi nimeumia mshikaji wangu, umesikia? Yaani nitakuzingua kishenzi rafiki yangu.
Achana naye mwanangu.
Sasa mambo gani ananifanyia vitu gani sana ananifanyia mimi? Mimi nimeumia wazee.
Yule kashaika
Yule
Tulia mwanangu.
sana.
umeniumiza mwanangu. Yaani mimi yule mtu kaniumiza mimi. Yaani kaniumiza kwa kama asema sasa kijinga.
Achana naye mwanangu. Bibi tu yule, achana naye.
Hatumuone sasa maskani
Azingua.
Ya niumiza rafiki yangu, afu mimi nishaumia afu mtu anasema sasa kijinga bwana.
achana naye. Achana naye mambo gani?
Yule
Yaani yule yuko kama mwanga.
sio masuala mengine ya kijinga sana.
Sasa mwanangu unasikia ni aje? Oya, unasikia? Niambie. Hata wewe una bahati, unajua mama katili sana yule. Angekupiga bunduki yule.
Swali.
Mama yule anamiliki mashine yule. Angekumaliza wewe.
Nyie ndo wanga bwana.
Wale wale.
Wewe ulikuwa wao ndo wanga wengine niachie bwana.
Wewe msikie hapa.
Hamna noma mwanangu, poa.
Ashaanza kuleta zingine.
Mambo gani sasa? Wewe wanangu wewe, fresh basi mimi nilikuwepo. Balini.
Poa sasa wangu. Najiachia. Poa basi.
Wewe nayo kofia uniachie.
Ah, dogo. Basi kwa ili ufaidike.
Poa bwana. Dadangu pepo. Kama yale kamwagiwa chai, labda na mikosi yake. Je, mimi nikienda nikisema wazazi wangu wote wamekufa, sinaweza nikakubaliwa? E Mwenyezi Mungu, nistiri mimi mja wako, lazima nitaenda. Mwenyezi Mungu atanisaidia, nitapambana kwa hali na mali.
Mwanangu, unajua nini? Umeona yule mshikaji pale?
Mshikaji wangu, mshikaji wangu vibaya mno.
Sasa kibaya zaidi. Umeona yule bi mkubwa?
Mimi namjua vizuri mno. Yaani yule bi mkubwa kaungua mwana.
Eh?
Wewe mwenyewe umekaa naye?
Ehe. Yule bi mkubwa kaungua, mimi namfahamu vizuri. Eh.
Yaani yule bi mkubwa kaungua, anatumia hela zake kuwaua vijana. Yaani angalia pale anapomshikashika na ni utazani mtu mwanangu.
Mimi roho inaniuma. Kama vipi, acha mimi nikamwambia ukweli.
Sasa wewe
Kamwambie kwanza.
Ngoja nikamwambia ukweli.
Mimi acha nikamwambia ukweli. Mimi roho yangu inaniuma, acha nikamwambia ukweli.
Huyu mama ni nyoka bwana.
Sasa hivi niambie.
Bwana poa, kwaje?
Fresh Ah, adimu sana.
Shwari kabisa. Mishemishe tu tunajua.
Da fresh. Sema nini? Niko na maongezi na dakika mbili tu.
Sasa hivi?
Yeah. Dakika mbili tu. Najua nitakuharibia pause ila dakika mbili.
Haina noma fresh. Basi poa.
Mambo maneno ya sana sana. Maongezi gani?
Ah, issue tu ya kawaida, si unajua maisha. Usihofu, siwezi kanini nikakupotezea. Yaani issue tu ya kawaida.
Hapa mimi nimefika usijali.
Vijana si unajua nini?
Sielewi.
Naye naona kijana umemkamatia.
Ana wivu huyo. Wewe mbona kwako umemkamatia? Kabila chunga mzigo wako.
Mimi nakabwa hapa.
Kama mimi nakuchunga mzigo
Nakabwa. Nisipumui.
Wewe uko eti nataka nimwachie ili atembee kwa wanawake wengine wewe.
Popote alipo. Mimi hapa kuna nani akiwa na demu na ukasirika. Na bana. Mwanamke nini? Kwa hiyo mimi ndo sina wivu. Nataka kumtongozea mwenzangu.
Amtafutie kina nini? Kisichana kidogo dogo rika yake anaona.
Ah, umeona tayari ushaanza.
Niambie mwanangu.
Bana poa na wale.
Ah, mwanangu unajua nimekaa nikajiuliza ndo wewe au si?
Ni aje yani nimechana nini?
Chana nini shine kwani shavu nini mwanangu nini?
Kawaida tu, si unajua town hapo.
Ishu gani sasa hivi?
Ma business mtu, si unajua mission town nini mara huku kule.
Daita. Ah, sema nini mwanangu? Mimi unajua kuna pozi fulani kwa sizielewi kati yako wewe na yule mama mwanangu.
Hapa mjini ukiwa na watu kama wale sasa lazima wanakusaidia kwenye mambo fulani. Kwa yule sana tu yani, si unajua fresh.
Yule mama mimi namjua vizuri. Yaani pale alipo mume wake amefariki, yeye ndo sosi, mwanae kafariki, yeye ndo sosi. Na yule anatumia hela kuharibu vijana. Yaani kupata wewe atakugharamikia, akishakutumia anakuacha anatafuta mwingine. Kwa hiyo kuwa makini.
Serious. Serious.
Serious, mimi nikutania wewe mwanangu. Kwa hiyo ukiwa unaenda mwanangu usiende hivi hivi, si unajua tena.
Basi poa, haina noma mwanangu.
Poa mwanangu. Kuwa makini mwanangu. Usisahau. Usisahau mwanangu, si unajua tena.
Mimi nishakuelewa bana. Sasa au wewe unamtaka. Kama unamtaka wewe sema unamtaka. Sio anza tena ku
Sasa sikiza nikwambie, mi siwezi nikamtaka mtu kama yule mwanangu.
zingua. Mimi naona nichanganya habari naye. Basi poa, haina noma sepa.
Poa mwanangu.
Issue yenyewe ndio iko hiyo tu.
Usisahau mwanangu.
Issue yenyewe ndio iko hiyo.
Sasa mimi ingekuwa kuna kitu kingine si ningekwambia tu mwanangu.
Basi haina noma mwanangu, poa.
Poa. Poa mwanangu.
Kuna nini zingua, tunachanganya la tena.
Ashakutongozea tayari. Naona umerudi umechoka.
Vipi Shem?
Vipi? Macho yanauma?
Sababu ingekuwa ni macho ngatibu.
Kumbe ni nini?
Kidogo kavu kweli.
Amefanyaje?
Mimi hapa naanza kuniambia issue zingine sio kabisa. Yaani nimeshindwa kumuelewa mimi.
Anataka kumlebia?
Sasa bora hata ningekwambia.
Eh.
Hata
Issue gani?
Kwani vipi Shem?
shida hata kuongea.
Anataka mfanye biashara ya madawa ya kulevya. Sitaki hizo biashara zako za kijinga. Watu wanakufa. China unanyongwa kabisa nakwambia hizo issue.
Na jela.
Ukitaka chochote kile niambie mimi. Biashara ya kuingia katika madawa ya kulevya. Shauri yako.
Hata ingekuwa ni madawa bora ingejulikana ni madawa, lakini issue anazoniambia sio yani.
Sasa issue gani?
Ananiambia tu kwamba umeungua sijui ni ngoma.
Nini? Eh?
Dogo ananiambia kwamba una ngoma wewe.
Una ngoma?
Una ngoma?
Haki ya Mungu. Watu wa mjini, rafiki yangu, watu wa mtaani huyo ana matatizo sana. Eh? Haya, naye ana ngoma, mimi nina nini? Utakuja kwamba nina kinanda sijui.
Sikiza kila bibi wangu wala sio hivyo, wala usiwasikilize. Yule mtu anakutana live. Yeye amekutana hivi.
Una enjoy hapo?
Na mimi ndo nakwambia yule mbana ananitaka siku nyingi, ananifuatilia, mara naomba milioni 1, mara naomba 300,000, mara 200,000 nampotezea. Kwa sababu hana mvuto kwangu. Anakuona una faidi, ndio maana hivyo anataka hivyo kuharibia. Wala usijali. Akiona tukikaa mapombe nini, gari, nguo na kununulia.
Ona mnapendeza wenyewe.
Kweli.
Au anataka kumsikiliza.
Mdogo wangu. Siona mimi na huyo mwaka wa 4 watu wanaongea lakini ile tunafanya mambo yetu. Wewe fanya mambo yako. Ukianza kusikiza maneno ya watu la mjini utazikosa. Wewe si unajua na ulivyo mdogo wangu, ulikuwa hivyo wewe. Anaona shavu nini, unapendeza nini, anaona naye atakupendeza ujue kama wewe.
Si unapendeza eh?
Sasa wewe sikiliza maneno yake afu utaona.
Na akitoka yeye anaingia mwenzio. Shauri yako.
Shauri yako mdogo wangu nakwambia.
Pia pashaona kwamba yani tukilikaga bama pombe, mara nimekununulia nguo hii, ananitamani kwa kati. Kama meka lodongo ni muongo. Wala usijali mpenzi wangu. Kwa hiyo ndio umeosha hii gari. Kwa hiyo unanifanya mimi mpumbavu, si ndio?
Mama, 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 mama.
Inuka. Inuka. Hiyo umeosha umechafua. Eh? Hii gari ndio umeosha? Wewe jeuri eh? Na ajira. Sawa? Ajira yangu ndio hii. Wewe ni jeuri. Wewe ni jeuri. Wewe ni jeuri. Inuka. Inuka. Sina huruma, sio kwako wewe tu. Sasa leo utanijua mimi ni nani. Sio haya, sawa. Utafua nguo zangu, utapika. Kwanza nguo zangu za juzi kwa nini hujazitakatisha? Mama samehe, mama sirudi tena. Eh? Kwa nini hujatakatisha nguo zangu za ndani? Sabuni uliniambia? Uliniambia mna sabuni? Jeuri, inuka, inuka. Inuka. Wewe ni jeuri eh? Inuka. Wewe ni jeuri. Wewe ni jeuri. Wewe ni jeuri. Wewe ni jeuri. Mama! Sio na wewe wazazi wako. Nitakuua ufuate babako na mamako kaburini. Kachukua mpira hapo uje kuosha. Tutawasaidia kwa mazishi. Najua hatachukua muda mrefu kufa. Kama itoshi, nawaongezea. Baby. Leo tunaenda kula lunch hapo.
Chagua hoteli wewe mwenyewe. Mimi nakuaminia.
Secret.
Asubuhi. Uwe pole bwana. Asubuhi bwana.
Kilichokuleta hapa kitu gani? Na kuuliza wewe umefuata nini hapa hospitalini?
Kwani mwaingiwa?
Toka lini? Ushamaliza nyumbani umeamua umfuate na huko hospitalini, si ndio? Unaonacho nitafuta nini? Na safari utakipata tu. Shetani mkubwa Israeli, mtu wa roho za watu wewe. Lucy, yule shetani nani kamleta? Amefuata nini yule shetani?
Shangazi, sasa mimi nimemuita shangazi.
Si unajua ndio chanzo cha matatizo yote haya. Na bado unamruhusu anakuja hapa. Subiri, na atanitambua.
Shangazi. Jimmy. Shangazi.
Jimmy tena ana bahati. Leo pangechimbika. Mungu wangu.
Jimmy.
Jimmy. Jimmy. Jimmy. Jimmy. Kwa.
Jimmy. Jimmy. Jimmy.
Lakini mwanangu yote nilikuambia.
Shangazi.
Jimmy, tamaa zinakuponza mpaka leo unakuwa hivi.
Shangazi. Jimmy.
Usilie, usilie. Lucy, usilie. Ameyataka. Hii ni tamaa iliyomponza. Yule mwanamke ni shetani na amejiingiza kwenye tamaa ambayo matokeo yake imemletea umauti.
Jimmy.
Mungu wangu.
Shangazi mdogo wako.
Najua.
Shangazi mdogo wako. Shangazi niache. Shangazi
Lucy, Lucy, Lucy.
niache na mdogo wangu msitaki.
Nisikilize basi mama.
Shangazi niache.
Nisikilize mwana.
Shangazi mdogo wangu.
Nisikilize basi mama.
Tulia. Tulia kwanza.
Tulia pole mama.
Shangazi mdogo wangu.
Tulia mama.
Hebu tuwatoe hapo ndani. Hapana Lucy, usifanye hivyo utajiua. Sikiliza dada, nikwambie, pole, ni hali ya kawaida. Mungu amependa zaidi. Inuka, usipige kelele hospitalini. Lucy, naomba unisikilize. Nisikilize. Lucy, dada, naomba unisikilize. Wengine tulia, tulia mama, pole. Pole, pole sana. Lucy, Lucy.
We, njoo njoo njoo.
Mama nisamehe, mama. Mama nisamehe. Mama nisamehe mama. Mama nisamehe, ngo chini ya miguu yako mama. Mama nisamehe.
Kwa nini umeunguza nguo zangu? Kwa nini umeunguza nguo zangu nakuuliza?
Bahati mbaya.
Kwa taarifa yako sasa, uliunguza nguo zangu zimepata mto, si ndio? Zimepata maumivu. Sasa kwa taarifa yako naomba.
Ndio humu hapa.
Ndio hapa eh?
Ndio hapa.
Hapa ndio kidogo gonga. Habari yako? Sisi ni maafisa wa polisi kutoka kituo cha kati.
Ah, sawa, mna shida gani?
Tuna shida na mwenye nyumba tumemkuta.
Huyu hapa.
Ah, ndio huyu eh? Ndio huyu.
Ndio.
Chukue.
Mama njoo. Njoo hapa. Hapa mama anaomba sana huyu.
Ndio huyu eh?
Mbaya sana wewe.
Maskari kutoka kituo cha kati. Wewe ndio uliofanya tukio hilo eh?
Mama, hujui
Na maana
Wewe
ulichokifanya.
umefanya kama hujui eh?
unamunguza mtoto, unamunguza mtoto nafasi sio mama.
Eti hujui ulichokifanya.
Wewe nini? Haikuhusu. Hebu tupishe. Toka kabisa.
Yaani unaonekana una roho nzuri.
Kwa mlinzi tu.
Unaonekana ni mtu mstaarabu lakini kumbe unafanya vitu ambavyo hata
Eh? Mama, yani
Mama,
havieleweki.
ndio heshima yako
kwa nini
Jamani.
hivyo.
unafanya ujinga kama huo?
Kwani tatizo ni nini eh? Nimeua?
Hujui?
Yaani hujui makosa yako uliyofanya.
Sijui nimefanya kitu gani.
Eh?
Se, unanikanyaga, naomba tusikilize tunachokiongea.
Nimeua. Sikia kwambie. Mje kwenye nyumba ya mtu kwa heshima, sawa? Sio mnakuja tu mnanifanya kama mimi ni jambazi au?
Wewe una roho
Yaani wewe
Kwa hiyo Leo mbaya
mbaya, nenda, una roho
hujui.
nini? Sikia kwambie.
mbaya, nenda huko.
Kwa hiyo mnasemaje? Shida yenu ni nini?
Unahitajika kituo cha polisi.
Sina.
Hauna muda?
Unaona? Mbona anadharau huyu nani? Mbona anadharau namna hii?
Kwani nimekosa nini?
Alafu unaonekana unajeuri.
Niambieni hapa nichokosa nini?
Mama,
Afande Kidoti.
Hujui ulichokifanya?
tuko kazini.
Afande Kidoti.
Sawa.
Mchukue twende zetu. Peleka polisi.
Eh, samahani.
Ana roho mbaya sana, tuende.
Twende kituoni.
Ngoja basi nikwambie. Sikia nikwambie.
Kwa hiyo nikusikiliza wewe, mimi na nani?
Lazima mnisikilize. Jiandaa.
Okay, unaenda kujiandaa. Afande Kidoti. Patana na nani?
Lazima uende polisi.
Hawa watu wengine sio wana roho gani.
Si? Ukimwona ni mama mwenye heshima. Unafanya mambo.
Kavae tuondoke, unataka kuniambia nini?
Subiri basi. Najua wewe ni askari na umefuata vyombo vya sheria, si ndio? Lakini hebu tusiongee tukamaliza.
Lakini nini? Tuongee kitu gani?
Mimi nakwambia askari hapa ni sawa. Ongea kina, ongea unachokitaka, mimi nitakusikiliza na nitakutimizia.
Unataka kuniharibia kazi dada? Eh? Unataka kuniharibia kazi?
Sikia anti.
Eh.
Yule mimi kweli nimemuunguza, lakini ilikuwa ni bahati mbaya. Na kama mtanipeleka polisi, kwa nikifungwa na faida gani? Nifungwe wewe upate hasara, nikae nje upate faida.
Kwa hiyo unatakaje?
Nataka nilipe
Shilingi ngapi?
Unataka shilingi ngapi?
Wewe ongea shilingi ngapi ndio toka?
Nakupa 300,000.
Ongeza 400,000.
Anyway, nakupa 500,000.
Afande.
Ndio.
Njoo.
Twende.
Mwanangu sikiza nikwambia acha masuala ajabu wewe acha.
Hawaingii watu blaza humu.
Vipi bana vipi?
Subiri ndani hawaingii watu blaza.
Mwanangu wewe sikiza mwanangu.
Nini wewe?
So wewe umekuja nao, mimi nimekuja nao na
Hapo wewe kama umekuja nao si wasubiri hapa nje.
acha masuala mimi niachie mimi kwani siingie bwana vipi wewe?
Wewe usitaki. Tulia wewe, usitaki kila nyumba anaingia kila mtu. Wanaingia mafande tu. Wewe si kinyago kama kinyago wengine. Unaanza kwenye hii nyumba unaanza kuingia huko.
Basi mlinzi.
Ndio mlinzi.
Sasa wewe unanizuia mimi kuingia nini?
Sasa mimi ndo mlinzi naye ruhusu watu waingie ndani.
Mimi ndio nimekuja nao wa mapolisi, basi niache.
Huwezi kuingia.
Sasa acha masuala ajabu unajua, acha masuala.
Wasubiri hapo hapo. Wasubiri hapo, afu nasimama hapa pite mtu.
Wewe unaifahamu babe sio?
Ndio mbabe na ramani imewekwa hapo.
Sina noma mshikaji wangu. Wewe unaifahamu babe haina noma.
Tulia hapo. Haingia watu kama wewe ndani. Unamuoneje?
Eti unasemaje?
Nimeshaongea na wewe.
Mmeongea nini Kidoti?
Tunasema atatoa kidogo kidogo kesi.
Nini? Afande, tupo kazini. We mama usitaki kutuharibia watu kazi.
Sikia afande, sikia afande, sikia.
Usitaki kutuharibia kazi yetu.
Afande, sikia afande.
Tupo kazini.
Polisi yule ndugu yetu hatumjui, kaja tu pale mara moja. Tuchukue ni hela hiyo.
Sawa, sio ndugu yetu, lakini tunatakiwa tupate sheria.
Afande, tuchukue hela. Kwani unamjua yule? Wewe chukua, tuchukue hela, tutajua tufanyaje.
Afande, mimi nimeshasema mimi siko tayari kwa hilo.
Afande.
Siko tayari mimi kuharibu kazi yangu, niharibu kiapo changu mimi. Mimi nimeapa. Nimeapa nitalitumikia taifa langu.
Alafu haitakiwi kufanya kitu kama hicho.
Afande, tuchukue hela.
Eh? Hapana. Afande Kidoti.
Naomba mjadiliane basi.
Afande, njoo basi mara moja.
We mama unataka kuharibia watu kazi zao.
Ndio afande.
Sasa inabidi wewe kesho uripoti pale kituo cha polisi ili huyo utamkuta pale asubuhi.
Afande lakini sio kuna tunaenda naye afande.
Ni sawa, sisi usitufundishe kazi, sisi tumeshafanya kazi yetu.
Umeambiwa asubuhi uje kituoni.
Umetuleta alafu njoo kituoni kesho.
Na singi vinginevyo.
Ripoti pale kituoni saa 2.
Ila afande yule analomba yule maza, mimi naambia ukweli jamani.
Sawa, tunajua hiyo, tuachie hiyo kazi yetu.
Sheria itafuta mkondo wake.
Umeshatupeleka tunafanya kazi yetu.
Kesho asubuhi njoo kituoni saa 2.
Yeye ni ndo mhusika afande.
Ni sawa, tumeshamaliza sisi.
Wewe, hiki chombo cha dola.
Sawa.
Toka bana vipi?
Unachofundisha nini wewe?
Wewe unamjaniona
Wewe.
Hiki chombo cha dola hiki.
unakusudia.
Nenda basi, tumeshamaliza.
Ah.
Kesho asubuhi saa 2 unahitajika kituoni, uje kituoni pale, sawa?
Naomba usichelewe.
Ah. Ila afande yule.
Wewe ondoka tu. Ondoka tu.
Afande yule pale maza analomba yule.
Sawa. Sasa unataka kutufundisha kazi au?
Wewe sisi tusikilize sisi tunachokiongea. Tumekwambia kesho asubuhi uje kituoni.
Eh?
Sawa?
Sawa, lakini afande yani mnafaa fair kabisa.
Kwa hiyo kazi unatufundisha au?
Hamna, wewe unataka kutufundisha kazi au?
Hapana afande, lakini
Sisi tuna uzoefu wa kazi yetu bwana. Eh?
Kwanza mngemfunga yeye mwenyewe wewe.
Wewe na wewe tulia.
kaa kimya na wewe. Alafu angalia sana hapo umeweka tu getini na utaona.
Haikuhusu. Eh, ondoka ondoka ondoka.
Kwa hiyo tunatufanya hatuna akili hapa.
Nenda huko wewe.
Eh? Sasa nafikiri kazi yetu tumeshamaliza. Unaonaje?
Habari yako kijana? Nadhani wewe ndo mtoto wa Nei.
Yeah, ndio mimi.
Okay. Sasa itatakiwa uwahi urudi nyumbani kwa sababu ya kufuatilia chakula na juisi, kwa sababu mamako ana hali mbaya sana kwa sasa hivi. Kwa hiyo itatakiwa tumlaze ili aweze kuanzishiwa dozi mara moja, kwa sababu CD4 zake zimeshuka sana. Sawa. Sawa. Kwa hiyo itatakiwa,
Yaani kama sijakuelewa yani.
yani hali ya mama yako sio nzuri. Sawa. Kwa hiyo itabidi ujikaze kama mwanaume, uwahi kwenda nyumbani umchukulie chakula na juisi, kwa sababu vidonge atakavyokuwa anatumia ni vikali sana, kwa sababu
Yaani sijakuelewa umesema nini zimeshuka nini?
CD4 zimeshuka. Sawa.
Yaani hizi CD4 za nini, za malaria au CD4 za nini? Sijakuelewa hapo kidogo.
Wewe si mtoto wake?
Mimi
Mimi nadhani familia ingekuwa inafahamu. Anyway, mamako ni kwamba alikuwa anakuja kliniki toka kipindi babako anaumwa. Mamako ana ugonjwa wa ukimwi. Sawa. Kwa hiyo mimi nilijua kama familia utakuwa unafahamu. Alikuwa anakuja kufuatilia dawa hapa hospitalini. Jikaze kijana, mamako atakuwa sawa. Eh? Jikaze kijana, we ni mwanaume, sawa kijana? Mamako
Unajisikiaje auntie?
Naumwa.
Nauma. Kuumwa ni jambo la kawaida. Mungu atakusaidia. Pole. Unasema
Nakujisaidia.
Unataka kujisaidia tukubebe mgongoni?
Nesi, maneno gani unatamka mbele ya mgonjwa?
Huyu mwanamke unamjua? Unamjua mwanamke? Huyu mwanamke nakaa naye karibu.
Usiniambie.
Nakwambia hivi, huyu mwanamke kamua bwana yake. Haikutosha.
We.
Kaua, yani mume wa mwanae. Mwanamke huyu sio binadamu huyu. Sasa hivi anajiliza.
Naomba nisaidie jamani, msininyanyase.
Yaani jinsi yani utakavyomwangalia tu na huruma yake, upole wake. Mimi nikajua ni mtu ambaye yani
Kushangaa unavyomuonea huruma mwanamke mwenyewe akwata na huruma.
Niliambiwa shoga yangu. Wewe si ndio unaniambia?
Mimi namfahamu vizuri ndio maana sina hata huruma naye.
Ulifaint tu kidogo. Ikabidi tukulete sehemu yenye hewa. Vipi unajisikiaje?
Dokta.
Hali yako vipi? Wewe ni kijana. Sawa? Kwanza inabidi utulie.
Dokta, mimi nishakufa.
Mamako atakuwa vizuri.
Sio mama yangu yule.
Kwa nini unasema hivyo? Sikia sasa. Tulia, tulia kwanza unielezee, eh? Nisikilize. Niangalie kwanza kijana. Niangalie. Niangalie, niangalie vizuri, sawa? Hebu nyanyuka. Sikia, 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 sikia kijana wangu, sikia. Nyanyuka. Niangalie. Hebu niambie nini tatizo? Eh? Hebu niambie nini tatizo?
Sio mama yangu yule mwanamke.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Hebu jikaze. Jikaze kwanza kijana, eh? Vumilia. Hebu nieleze kwanza vizuri. Ni nini tatizo? Eh?
Yule mwanamke sio mama yangu. Sawa. Ni mpenzi wangu mimi. Nimekufa dokta.
Anyway, sikia kijana, sikia. Usiseme hivyo. Usiseme hivyo. Hmm?
Mimi maiti.
Usiseme hapana, unamkufuru Mungu ukisema hivyo. Sawa? Wewe sio. Vumilia. Niruhusu tuweze kujaribu kuangalia vipimo vyako. Tufanye vipimo, tuangalie hali yako sana. Sawa?
Muda mrefu wewe naendana bila kinga dokta, bila kinga sio niambia nini?
Sawa, sawa, sawa. Wako watu wengi wanaofanya hivyo lakini wanakuwa salama. Eh? Kwa usijihukumu kwanza, hebu ngoja tujaribu kuangalia vipimo vinasemaje, sawa? Tujaribu kuchukua vipimo, eh? Alafu ndio tutajua nini cha kufanya. Usijilaumu. Sawa? Usijilaumu.
Ah, kaniua.
Hebu tulia kwanza. Tulia kwanza, tulia.
Kaniua.
Sikia. Wewe ni mwanaume. Sawa? Jikaze kwanza, niruhusu tufanye kitu kimoja kwanza, sawa? Tuweze kuchukua vipimo vyako.
Nishakufa, najua nishakufa. Ah, dokta.
No, usijihukumu hivyo kabla. Hebu ngoja kwanza tufanye vipimo, sawa? Sawa? Ngoja tuchukue vipimo kwanza. Alafu ndo tutajua nini cha kufanya. Wewe ni mwanaume, inabidi uvumilie, sawa? Sawa kijana? Kwa hiyo takiwa nichukue vipimo kwanza, sawa? Pumzika kwanza hapo niweze kuchukua vipimo. Pumzika kwanza. Sawa? Vumilia kwanza. Kuwa na subira, sawa? Vumilia kwanza kidogo, sawa? Nisubirie nakuja sasa hivi ili tuweze kufanya vipimo, sawa?
Kama zangu. Pesa zinaniponza.
Kijana, unajisikiaje?
Ni wakufa tu dokta.
Hapana, usiseme hivyo, sawa? Uwezekano wa kusurvive ni mkubwa sana, sawa? Usijilaumu, wewe ni mwanaume, sawa? Nguvu, Bado una nguvu za kuishi, kwa hiyo usiseme hivyo. Sikia. Inabidi sasa nikupatie majibu ili tuweze kukabiliana na hii hali. Sijui wazazi wako wako mbali na hapa?
Familia yote ilinitenga kwa sababu ya huyo mwanangu. Ndo namtegemea yeye.
Majibu hapa yanaonyesha kwamba wewe ni HIV positive. Sawa. Kwa itabidi ujitahidi, uvumilie, kuwa mpole, kuwa mvumilivu, sawa? Usisikitike, sawa? Usisikitike kijana. No, kijana, sikia. Hebu nisikilize, sikia, sikia. Hebu tulia kwanza, tulia. Tulia. Tulia kwanza. Kijana.
Taratibu jamani.
Hebu kwanza geukia.
Au mwanamke na makusudi.
Msaidie wewe, si ndio jirani yake? Nesi.
Afu ndo tamopu. Wewe umemgeuza huko utamopu mwenyewe.
Ana mashuka utayafua. Usitufanyie makusudi. Ngoja nikamwite nesi.
Vipi? Hali ya mgonjwa? Ah. Tayari. Ishatokea tayari. Sasa sikieni. Ndio ishatokea hivi tayari. Sawa? Na imepita wiki sasa, hakuna hata ndugu yake hata mmoja amekuja kumwangalia hapa hospitali. Nadhani atakuwa hana ndugu wala jirani wa kuja kumzika. Kwa cha kufanya itabidi tutoe taarifa halmashauri ili kufanya mpango wa kumzika. Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo nahisi utaenda kukimbia mochwari ili wape taarifa waje wachukue huu mwili waupeleke mochwari. Sawa? Alafu itabidi niandike barua ili iweze kwenda halmashauri kwa ajili ya mazishi.
Sawa.
Sawa? Sawa. Basi tufanyeni haraka ili tuweze kufanya hicho kitu.